Unadu?
Si, natrai kukatakata hapa.
Mpaka sasa hujamaliza pilipili hoho.
Kwani mtu anakatanga aje?
Kila mtu na kazi yake, eh? Kila mtu na kazi yake. We introduce show. Wacha mimi nipike.
All right, oh, of course you know it is Friday, and if it's Friday ni Nafaka Kitchen mazee with JB Masanduku na Chef Badi. Instagram, Facebook, YouTube, Nafaka Kitchen. Now see you, the best rice you've ever seen. You know, by the way.
After it's done, eh?
Oh, ngoja. Wacha niambie watu wangu kwanza vile wata. Nafaka Kitchen. All right? With Nafaka rice. The rice that keeps you rising. Yeah. Rising like Chef Badi. For example, hebu nionyeshe umekatakata je hivyo?
Ni technique. Inaitwa kutuck vidole na
Kutuck.
Unaficha basically. Ndio sababu hujaniona nikijikata. Nyinyi naonanga kila wakati hata kitunguu unajikata, karibu mmalize kidole.
Okay, so watu wangu wa Eastlando ni unakaa unataka vita na mtu na naona vita.
Basically a kung fu version of So unashikilia inafanya, alafu kisu inasonga tu pole pole.
Kung Fu, alafu unaweka hivi, alafu
Bas. Na hivyo unatengeneza kitu na dakika 2. Hii mambo ya kukata na shoka ni kama unapigana.
We?
Hiyo wache.
All right. So Chef Badi, today.
Today we are making chicken biryani.
Yes.
Using the one and only Nafaka rice.
Nafaka rice.
And I've already pre-boiled. Now most people think biryani is a very complex dish. I don't know why. It can literally be a 5-second dish because the rice is cooked in the old-fashioned way. Ni kustimiwa. Now the madoido comes in the curry. What you do now with the biryani spices, like you can see.
Yes.
Now what we would need for this dish, obviously, will be cooking oil. Our chicken thighs. I like thighs, the dark meat of chicken, way more flavor, kila mtu hujua.
Yeah. Even me, I like thighs.
Way more than, yeah, thighs over breast.
Yes.
I'm just saying. So, thighs zetu, and then you remove the skin.
Yeah. Yeah.
Because the skin tends to, because you see at some point you'll fry this thing up.
Yes.
It'll be in a sauce. The skin now will become soggy.
Okay.
Hata ukijaribu kukausha aje, itakuwa soggy. So we start with that. We've got our own biryani spice, a combination of about 16 different spices.
Yes. Yes.
And I told you difference ya biryani in terms of spices na whatever ni ngapi, na pilau spice ni moja.
Ngoja.
Nitakwambia baadaye.
Nikuulize, biriani na pilau yote yatoka Mombasa ama it comes straight from India? I don't understand.
There is a variation. Biryani is actually more Indian than pilau.
Oh, it's Indian.
Pilau is actually a Swahili dish.
I felt some Indian in it.
But zote ni influence ya Uarabuni na Kihindi.
Ah, okay.
Kenyan cuisine yetu mob imeboriwa kutoka Wahindi na Waarabu. Especially if it's Coastarian food.
Yes.
Then tuko na kitunguu kama kawa, we've got tomatoes chopped, tuko na ginger, tuko na nafaka rice yetu pre-boiled kama kawa, caramelized onions. You know, inapeanga kale ka crunch hapo juu when you're now layering it.
Yeah.
Garlic kama kawa. And then as you ask me, nilisema sitaki kukuambia but juu sitaki wewe nakujua na maziwa mala, sitaki kukunywa yote, hii ni mala.
Unajua vile umesema mambo ya maziwa mala, nimefeel kama malala.
Nimeweka sukari mbali.
Sijui ni lini, lakini ni sawa tu, ni vile niko na nafaka.
Ni sawa tu. Bas, alafu hiki tulikuwa nakatakata hapa ni kama mnapigana. Hii ni hoho. I'm only using it just for garnish on top. Kucheza na rangi. Unajua tunakulanga na macho kwanza.
Yes.
Bas.
But you know, every time, by the way, you keep enlightening me. Mi najua kama hoho. Yeah. No, for our capsicum, diaspora market, am I speaking to somebody?
Capsicum. Capsicum, green bell peppers if you're American, you know.
Green bell peppers.
Like it's weird how food, every part of the world calls the same thing a different name.
Hey.
You find that a lot. Courgette, zucchini.
Okay.
Hoho, capsicum, bell peppers, so many names. But it's all the same thing.
But one thing remains. If it's Nafaka rice, it's Nafaka rice.
It's Nafaka rice. That one is
If it's Chef Badi, it's Chef Badi. If it's JB Masanduku, it's JB Masanduku.
JB Masanduku.
At least that hiyo ni standard.
Hiyo ni standard. Hiyo ni constant. K is constant. Eh?
Kabisa.
So
Yeah. Tuko na mtu, tuko na guest.
nani huyo ametutembelea?
You know, that's how we do it live. Mpaka tunakuanga na guest, au sio?
Mpaka tuko na watu wameingia. Haya. Now with most Indian dishes, ujanja ni you want the onions to fry till they're caramelized. And JB is back. Kuja hapa. Leo wewe hata wewe ndo unafaa. Wewe ndo una Jirani yako aje?
Unajua kuna mtu amepiga hapo bell akasema, amesema jirani amesema tukimaliza kupika hapa tumpelekee.
Najua.
Yeah.
That's usually very typical.
Yes.
Now, to get that kind of nice brown color that we all get from biryani, pilau, kenye muta akudu ni nisha caramelize onions.
Okay. All right.
Basically, I deep fried them in hot oil for about 5 minutes till they become golden brown.
Okay.
And then you put them aside to drain. They'll give a nice crunch flavor to the biryani afterwards.
Yes.
So, kitu ya kwanza, kuchoma nyama.
Kabisa.
Basically, kuchoma nyama. Hakuna excuse hapa.
You know, one thing I love about Chef Badi, unaona amesema golden brown. Na unajua tunaenda wapi? London Marathon. Na rangi ya thao.
Rangi ya thao.
London Marathon tutashinda. Na baadaye wapatiwe glucose, wapatiwe Nafaka Rice.
Wape tu na rice.
Nafaka Rice watakimbia bana. Unajua mimi ni mtu wa chaberber. Mimi ni mtu wa chaberber, nakimbia nayo kabisa. Yes.
Unaona?
All right.
Nataka mafuta ikuwe moto.
Okay.
We'll be turning it pole pole as it's browning.
All right.
Acha tuseme hivyo. Sasa kusema story ati I could call it Maillard reaction, but hiyo ni mambo mingi.
Hapo okay, with my people you have confused us. Maillard ni gani?
When protein contacts heat, your contract inakuwa brown. Inaitwa Maillard reaction. Welcome to cooking.
You know, you have answered a question that all of my fans and my friends and my family have been asking me. Is cooking a science or an art? And I tell them both.
It's both. It is both.
Because umenifundisha science hapa.
It is both. Bas, juu ni reactions. How does heat react with a protein, a vegetable, a starch, such and such.
Yes. Yes.
That's where the science comes in. Sasa nilikuwa nakwambia ukishajua venye nyama ina reactingi kwa moto, ikuwe nyama aina yoyote ama mchele wowote, ukishajua especially mchele wa nafaka, venye ita react ikichemshwa, ikikaangwa baadaye, it becomes second nature pole pole.
Yeah. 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 Hey. All right.
Because you now understand. Then the art now comes in venye unafanya chakula ikae madoido.
Yeah. Kabisa unafanya kukua. Maana mimi nimejaribu kuchop hivi nikashindwa.
Juu lazima ukule na macho kwanza. Ulikuwa unapigana na pilipili hoho venye nimeona. You see, that's what we are looking for.
Oh, nice. Wow.
That browning. Na utaki ati haitaiva hapa, but we want it to brown nicely. So ni kuisongesha tu.
But okay.
Na usiogope mafuta kukurukia.
Oh, haina noma. Naona inaruka inarudi mahali inafaa kuenda.
Bas.
And there's something I've realized about you, maze, Chef Badi, eh? Me nimerealize, eh? Unlike any other chef, eh? Apart from science and art, you have passion. As in, yani tuko hapa tunaongea na haitaungua.
Oh, you have No, si ni haitaungua, ni kukarada.
Hey,
Kara.
mi nakwambia ukiniekea maziwa hapa, alafu nipigie story. Oh, vile itafulo.
Madam akataki kupika chai kwa nyumba.
Oh, we.
Ni disaster.
Hey. Unafikiria kwa nini hata Jackie hajakuja kwa show leo? Ako nyumbani na maziwa yangu.
Anapanguza maziwa, anapanguza maziwa ulimwaga.
Maziwa nilimwaga ilitoka we. Ilitoka kutoka kwa kitchen ikaflow mpaka kwa living room, ikaflow.
Oh my God. Ukatengeneza.
Okay, uzuri tunaishi kwa nani, kwa bed sitter. So ina flow tu mana.
Ulikuwa unasaidia jirani.
Sasa una imagine kama ningekuwa kama wewe Chef Badi mazi. Oh wow. Okay, wow.
That's what we're looking for.
Hiyo ndo golden brown.
Bas. Na si kila upande, ile tu bora kachomeke tu kidogo.
Golden brown. All right.
Juu itakuja kupea rangi na ladha kwa biriani yetu baadaye.
Ah, okay.
That's it.
Wow.
So 2 seconds. I'm wiping because the oil does what oil does.
Yes.
You won't tell it where to go.
It's excited like we are.
Yeah, itaamua iende kwenye najisikia.
Even you guys are excited. Yes. At Nafaka Kitchen.
So once I do this, I don't want it to cook too much.
Yes. Okay.
Bado itaingia kwa curry. Because we're going to make a curry, that biryani curry with it.
Yes. Yes.
I just like it to be nicely brown. Na unaona sababu haina ngozi haitakwama.
Yeah. Okay.
Ingekuwa na ngozi, hapa tungekuwa tunasugua pana.
You know, there's something you told me the other day, like steak inakuanga na sijui rare, medium rare. Kuku inakuanga na hiyo ama?
Hakuna. Usijaribu.
Kuku ni kuku.
Kuku ni kuku. Kuku lazima iive, kuku iive kabisa.
Kuku ni kuku. Kabisa.
Hakunanga recipe yote ya kuku at medium rare itakugonjesha. Chicken has to be fully cooked.
Hata mimi unajua vile nafikirianga kuku haifai kufanya hiyo hivyo. Kuku ni kuku. Kuku inachelewa.
Kuku lazima iive.
Kutoka Western tunaelewa kuku ni kuku.
Kuku ni kuku.
Alright.
Enda ulize Mluya, hakuna kuku medium rare, kunanga kuku aya.
Si uniulize mimi ni Mluya, niulize. Ai, ani utajua ama nipige kukuriku ndio ujue.
Aya. And
Hai. Alright.
so this is now what we're doing. I'm even about to remove them.
Yes. Okay. So
Because I just need them to brown a bit on either side.
all right.
Just kidogo tu.
Nice, nice.
But they brown nicely. So kakisha shika rangi ni kukatoa. Bado hii ni mbichi, jaribu kukula. Ni rangi tulikuwa tunataka.
Chef Badi, wacha nikuulizaje. Unajua kuna cooking show fulani niliona hapo, naona wakipika sufuria yao inaungua. Ama we ni Nafaka Rice imekuonesha vile kufanya?
Inaitwa controlling your heat. Unaona kenye naweka sasa? Kitunguu.
Vitunguu.
With most chakula za Kihindi, kitunguu lazima iive kabisa.
Na naona hujalia. You have not pulled a Malala on us.
Mimi hiyo sifanyi.
That's very, very nice. Very nice.
So you want them now to start browning.
Okay.
Sasa hii lazima pia ikuwe golden brown.
Not necessarily, unataka ile nilikuwa nasema ile wakati we want it to sweat.
Sweat.
Yaani itoe jasho, itoe maji.
Hey. I think wewe una
But unaona juu ya kubrown, unaona inashika hiyo rangi already. Juu hiyo brown ilikuwa huko chini.
yeah.
So kenye nafanya sasa hii basically natumia kitunguu kusafisha pan. Ndio inashika hiyo rangi yote na hiyo ladha yote.
Oh, okay. Sasa kusweat, kitunguu ina sweat.
Kusweat. Yes.
Me, I think you're taking your vitunguzi personally.
I'm becoming a bit touchy with my onions.
Hey, mpaka isweat.
Eh? Mpaka isweat kidogo, haijakimbia.
Na haijakimbia. Hey.
But ni hiyo kutoa maji juu ya mafuta.
Oh, nice.
When you put something in oil, what does it lose? Ni maji.
Yeah.
So kusweat.
Nice, nice. That's why again I say it's a science, it's an art, it's a passion.
So unaona? And yes. Bas, zote tatu.
Na ukiwa na Nafaka rice, hey.
It's much easier. Zinakuja zote tatu. They come automatically with the rice.
Kabisa. Kabisa. Wow. All right.
Bas, so unaona zina brown haraka. Then here I will do typical. I like to do my gingers before my garlics.
Yeah.
Before, because ginger holds heat better, doesn't ungua haraka. Garlic has a lot of its own natural oil, so kuungua ni haraka.
Eh.
That's why unaonanga watu wengi unawekanga garlic dakika 2 kwa pan, unakimbia, rudi, imeungua.
Kwisha.
Na ukishaungua iko na kaukali yenye inaharibu sana chakula yote.
Eh. But unajua vile wanafanyanga ni wameweka hivyo, alafu wanakimbia kuona Nafaka Kitchen. Wakirudi, yeah.
Show Friday kila jioni. Don't be distracted.
Eh, maze.
Do this before, then go sit down with it, eat as you watch.
Yeah. So, yes. Ama upeleke nani? Your phone, your TV hapo kwa kitchen.
Bas, bas. But hiyo pia ni distraction kama unajua uko mtu wa kusahau.
Ukipika unapika. Kabisa.
Tafadhali usijaribu.
Noma sana. All right.
Because again, the rice took us 10 minutes to boil.
Yes.
This in totality, because it's chicken, will take us about 20 minutes.
Yeah.
So in total hii dish imechukua dakika 35.
Ah, for real.
Very simple. Haraka haraka na umekula vizuri.
Na mimi before I knew Nafaka's Kitchen, before I knew Chef Badi, I was cooking for 9 years.
Ginger kameiva. Bas. Ulikuwa unapika ama you are just calling it cooking?
No, as in 9 years. Wewe umepika na 35 minutes, mimi ni 9 years. Nikiekelea inakuja kesi baadaye.
Inakuja kesi baadaye.
Sasa ginger ndio imeingia hapo.
Sasa garlic ndo nakaeka sasa.
Oh, garlic. All right.
The garlic, and you don't want, because our garlic is also very soft.
And smelling so well. All right.
You just want it to, again, sweat.
Sweat. Hey. So zote zina sweat.
Zote zina, ni jasho tu zina moto.
Garlic, ginger, kitunguu. Okay. Okay.
So let it sweat for a bit. I won't let them cook for long.
Hey, but this smells really amazing.
How does it exactly? That's why we call them the aromatics.
Noma.
Ya kuanzisha chakula.
Mimi ningejua kupika kama wewe, hata singekuwa nakula, nakula tu harufu, nakula, unaona vile watu wanakulaka na macho, mimi nakula na harufu.
Bas. Sasa hapo ndio inakuanga sasa upishi. Unajipatanga baada ya kupika hata una appetite. Juu ushashiba harufu.
Hey, of course.
I won't let them brown so much. Then nitapunguza moto
Hey, na hii yako ni digital.
as I put my biryani masala.
Eh? Biriani masala.
It's a combination of so many spices. I don't even think I can name all of them. Cumin, coriander powder, ginger powder, clove, cardamom, chilies, others.
Tuseme na others.
Ni mingi tu, chili powder.
Yes. Yes.
But you can hear, so unasikia harufu hata imechange sasa.
Wow.
Sasa unaweka moto ya chini juu hutaki ungue.
Sasa it's no longer harufu, now it's aroma.
It's aroma. Exactly.
Hey, okay.
Exactly.
You taught me well. You taught me well.
So I'm gonna let this do its thing for just a few minutes.
Kabisa. Okay.
Then next thing comes is
Ni at least nyanya najua.
then tomato, tomate, tomato.
Nyanya najua. Unajua vile najua nyanya? My shosho called me. Kaniambia, hey, naona siku hizi umeshikana na Chef Badi na Nafaka, mnafanya vizuri.
Bas.
Mupike muniletee nyumbani.
Ako aje?
Ako sawa, anangoja.
Nilimwambia
She's watching by the way. My shosho is very digital.
sasa shosh.
Maze, tunakuletea hapa.
Wagwan shosh.
Umesema leo ni chicken biryani.
Leo ni chicken biryani.
Leo ni chicken biryani. Shosho tunakuletea.
Nilikwambia ulete shosho nimpikie ukakataa.
Atakuja hapa. Atakuja.
So now naongeza kamoto kidogo.
All right.
Before I add any water, what I will do is let again the tomatoes to sweat just a bit.
Wow. This.
So nafunika. As I also do what?
Kabisa, kabisa.
Collect my water.
Wacha kidogo. Maze, are you seeing this? Are you seeing how amazing this is? Maze, na bado we are just getting started at Nafaka's Kitchen.
Started.
No masala.
No masala.
So, you
Dakika tu tatu as I do, sisi unasemanga you clear as you go.
Bas, sasa si mimi ni clear.
Wacha kuangalia mala na kuona sana.
Hii mala nataka nionje kidogo.
Na kuona sana. Ndio sawa nimeweka sukari mbali. Najua huwezi kunywa ikiwa hivi.
Aya.
Nikileta tu sukari, si ati it's not a dare, eh? It's not a challenge.
Sema ngwe.
Sasa sisemi ngwe. Tafadhali, wacha iingie kwa biriani tukule si wote.
Ni vile tu tuko Nafaka's Kitchen. Otherwise, what?
Yeah, otherwise ingekuwa imeenda. Unaona naogopa na nikikiuka itaenda.
Unajua, by the way, funny enough, I've realized, unaona vile watu wanasema wakule wakunywe mala na sukari.
Na
Ni kama unakumbuka, by the way, when you're growing up kulikuwa na dilemma. Avocado Hivyo ndo mnaitanga. Avocado ilikuwa either ukule na sukari ama na chumvi. Ama
I don't get people who eat avocado na sukari.
Imagine mimi nilikuwa nakula na sukari when I was growing up. Nilikuwa nakula na sukari.
Hiyo kitu ni chumvi.
Unajua vile unaifanya Handi vile nilikwambia avocado ni avocado.
Ni ladha ya chumvi. So let me ask, ukiweka na sukari unaikulanga kama nini? Dessert.
Dessert. Sasa ndio sasa umeijua. So ukikula na chumvi ni appetizer.
Ni appetizer, ni starter. Ni salad.
Ni starter.
Ni salad.
Ni salad na chumvi. No, actually ukikula bila Ni starter.
Ni salad. Ni starter. Ukikula na chumvi ni salad.
Chumvi ni main course.
Ni main course. Sukari ni dessert.
Alafu dessert. Bas. Avocado, hey, avocado rules.
Haki ya nani?
Eh?
I don't know whether to congratulate you or feel bad for you.
Unajua mi by the
As you can see? Bas, tumesweat. Na sitaki ikwame sana.
Okay.
Nataka tu hizo nyanya zimwage maji kidogo.
Yes.
And you see the thing is, the tomatoes because of Exactly.
Wow, the aroma is amazing.
Because the tomatoes also are being wet, they will prevent the rest of our spices from.
Yeah.
That's why niliongea kuungua. What you don't want with biryani or even pilau or any aromatic dish, ni spices zako ziungue.
Yeah. All right. Kabisa.
Especially kama imeshasiagwa, if it's fine spices. You don't want that.
Kabisa. Wow. Ay. That's amazing.
So at this point, I will do is return my chicken first.
Vile ziko.
Vile tu ziko. Because utamu wa muza manga utamu wa nyama ni kuikula na mfupa.
We Unasikia mpaka nimekohoa. Ni utamu nimeisikia kwa esophagus.
Ama si nikafirifiri pia.
Unajua Mimi nakwambia usipokohoa kabla ukule ujue kuna shida.
Especially if
Lazima yes. That's how you know you are at Nafaka's Kitchen. Unakohoa kidogo.
I let it incorporate just for a bit.
Yes.
And then at this point, nitaleta maji, niongeze moto. Because now I want to cook my chicken completely. By letting it absorb the spices, imarinate sasa na hizo spices vizuri.
Okay. Inajimarinate. Okay.
Now, normally some people would put tomato paste.
Yeah.
I am okay with it. I don't think it's a big deal. I think if you want to enhance your whatevers, your nyanyas, but me, I'm old school.
Yeah.
Mu nanga kata nyanya, let nyanya do its own thing. Because what is tomato paste? Si ni nyanya tu ime.
Mimi nikwambie, thank you for bringing out the topic. Maze. Hii story ya tomato paste ilitoka wapi?
Sasa naenda kufanya nini? Ilikuwa njia ya kupreserve nyanya. Unaona sisi, unaona uzuri wetu Kenya, Africa, our beautiful continent.
Yeah. Yes. Yes.
We have good weather all year round.
Yeah.
So we don't need to store food. We know our seasons, so we always have things available.
For what? For whom? Yeah.
If one region doesn't have, kuna kati place ingine Kenya iko nayo.
Yeah. Yes.
So sisi hatunanga.
Exactly.
But now things like tomato paste, a lot of these canned items zenye zimetoka uzunguni tuseme, were made up because huko, because of winter na hizo season zao, they had to learn how to preserve.
Yes. Yeah.
So like in Italy, ndio kwenye tomato paste ilitoka.
Oh, wait.
Tomatoes are seasonal na wako na winter.
Yes.
So in order to preserve, wakuwe na nyanya za kukula, wakasiaga, waka concentrate, wakafinya, waka package.
Yes. Ndio tomato paste.
So they have tomatoes all year round. But sisi huku nyanya utaikosa nyanya lini Kenya?
Ah, okay. Nyanya ni nyanya. Nyanya ni nyanya.
Kenya utakosa nyanya lini?
Aje.
Bas.
Bas.
Hivyo tu. Now we give this about 15 minutes, let the chicken cook through, inyonye, whatever.
Oh, nice.
It's on medium heat.
Okay. Okay.
Hutaki iive sana ama iunguze, and you don't want it to lose too much water.
Yeah.
Then now once we are done is when now we'll transform it into biryani. Because biryani is just about layering the rice on the whatever.
Okay. Yes.
Fundamentally, it's basically a chicken curry with a nice, basically aromatic rice on top.
Yeah.
Then now you combine the two and you eat them as one meal.
Yes.
Very simple.
But unaona wewe unasema ni simple because you are Chef Buddy. Mi nikijaribu hivyo kama I've not learned from you, hey, ikakuwa mashakura.
Mashakura. Ni mashakura kem kem.
Let me tell you, by the way, funny enough, you have single-handedly saved my marriage. Ai, kutoka kwanza
Nilikuwa na save pia kitu kingine hapo tutakula baadaye, but we'll get to that one next week.
wacha nikwambie kabisa. Vile ulinionyesha maneno. Ai, let me tell you, if you're not on Nafaka's Kitchen each and every Friday, kuna kakitu
I don't know what you're doing. Sato Sunday, I mean, unafanya nini?
maze with the one and only maze Chef Buddy.
It's Friday evening.
Chef Buddy and JB Masanduku and Nafaka Rice kabisa.
Kanaiva tu pole pole.
Iko sawa kabisa eh.
Hiyo iko sawa. Sasa ndio sababu sitoki hapa.
Mimi nangoja hapo kwa mala.
That's why I'm not leaving.
Mimi naweza kalamba hivi.
That's why I'm not leaving. Juu najua tu nikiondoka hapa dakika 2, hiyo mala kuisha.
Kwani by the way, huja realize hata mimi, you know, I saw uko na kofia pia, mimi nikakuja na kofia. Sijakaanga hivyo. I also have to look professional.
But mine is swagged out, you know, the logo, the swag huku nyuma.
Of course, maze. Sasa yangu sijui niifanye hivi.
We ni muffin top tu umevaa. Wewe unaweza fanya hivi.
Hiyo soga imekaa.
But wacha nisiendelee kuongea juu ya nywele. Some of us have, some of us don't.
Sawa sawa. Yeah, hivyo ndo utaambia mwenzako.
Ni sawa.
I thought you were best friends.
Venye tu Mungu.
You know he's Chef Buddy. So kwa simu nimemsave kama best buddy. Nimemsave best buddy Nafaka.
I never At least hujanisave kama Mohamed Badi.
Hey, hiyo ingekuwa we.
Juu jina zetu ni the same. Kila mtu hapa alikuwa ni kwani wewe ni mtu generali ako kazi, tafadhali mheshimu acha afanye kazi yake.
Ne. Bas. Noma sana.
But we share the same name.
Yes. Halafu sasa nikuulizaje, because wewe ndio mwenyewe. Naweza chungulia hapa nione
Sasa unaweza angalia, bora tu uchunge steam, usichomeke. Inua tu pole pole. Basi unaona kanaendelea.
ina babajari.
And then the good thing with chicken doesn't even take that long to cook.
Yeah. God, angalia tu vizuri, ina babajari.
Pole pole tu. Bas.
Inafanya mpaka nasikia niseme
Wacha kanyonye vizuri.
kanyonye vizuri nikafunike.
Bas. Kapea tu dakika zingine tu 5 10 hivi.
Ai bas bas. Hiyo iko sawa kabisa.
Bas.
Ah, iko sawa kabisa.
Sasa next week unafikiria tupike nini?
We, sasa nikuulizaje? Mimi nafikiria number one lazima tukue na nafaka rice.
Hiyo ni lazima. Standard. Hiyo hata si hii option.
Leo ni biriani.
Biriani ya kuku.
Biriani ya kuku.
Kuna beef biriani bado.
Ah, sasa badala nikuwe na beef na wewe, wacha tupike beef.
Hii mchele tunaweza fanya vitu kama thao.
Next week tupike beef.
We'll be on beef biryani now.
We beef biryani next week.
Bas.
Unani promise?
Yeah, not just biryani, alafu ingine.
Eh? Haya, kutoka hapo tunajua tuko na nafaka rice, ndio? Nafaka rice iko hapo na tuko na Chef Badi, so tuko tu sawa.
Tunafanya nini nayo sasa?
Ehe, tupike na nini?
Mimi ningefikiria chicken stir fry na nafaka rice.
Tuongeze nini? Turudishe chicken tena.
Bas.
Lakini sasa tunafanya kiusta cause tuna fry.
Hata mkitaka tunaweza chapa hata kagitheri. Kwanza unakumbuka kwanza githeri kama nafaka rice na ka avocado.
Mimi na wacha
Bas.
nikwambie Chef Badi, unajua kwa sababu nilikuwa nakwambia hivyo, umenigusa mahali kwa roho. Nilikuwa nashindwa majameni. Ni lini tutapika nafaka rice na githeri?
Na githeri
Watu wangu wa nyumbani najua muna nifeel.
na ka avocado.
Oi, tuko lazima avocado, tuko na nafaka rice na Chef Badi na kagitheri na avocado na kapilipili kaubali kaubali kile ni kama yani, unajua ile pilipili it's acting in a manner likely to suggest niko siko niko siko, yani yeah, yes, unajua kidogo naweza kuwa hapa alafu nikuwa hapa, yeah, kidogo naweza kuwa president alafu kidogo yes, unajua vile mama yetu, yeah.
Ka firifiri. It's knocking there. Ziko sijakuja kukuharibia chakula lakini nataka kukusaidia. Utanionja kidogo, utanisahau, unionje tena, uniwache.
We please, hiyo lazima tufanye special ama sijui tuifanye live wapi mazi watu wetu.
Ah, mambo. Bas. Ah, hiyo tunafanya, hiyo lazima tufanye.
Hai, githeri nafaka rice githeri.
I am a huge fan of githeri. Huge fan. Huge fan.
Umesikia? Mtu wangu ananiita.
Jirani ni harufu inawaita.
Mtu wangu ananiita.
Ni harufu inawaita.
Wacha ni wewe endelea. Mtu wangu ananiita hapa.
Ah, tumekamilisha. Baby, rudi hapa.
Eh?
Jirani anakamkumanga.
Nakwambia niko na wafuasi.
Hebu angalia stuff. Hebu angalia stuff.
Hey, wow.
And then kitu mwambia wase.
Eh?
Be very careful. You know chicken breaks very, very easily, especially biryani ama hii broiler tunasema.
Yeah. Now, how come yours is not breaking?
Because number one ilichoma. So ikashikana venye tulikuwa tunachoma. That's what we were sealing it for.
Oh. Hiyo ndo succulent.
Bas.
Okay.
But also number two, sisongeshi sana. I'm only going to koroga this thing once juu nataka kila upande wa kuku unyonye ladha ya biriani.
Yeah, by the way, it's only fair.
So that's the only thing we're doing. That's it.
Where?
And then nafunika tu tena dakika zingine 5, then now we form our biryani.
Nice. Yes. Ai, that's amazing, that's amazing. Na umesema golden brown. Yote imekuwa brown.
But si unaona hiyo rangi ya tao ama?
Rangi ya tao mazi.
Rangi ya tao.
Eh.
Isipite hapo. Ukianza kucheza na ka dark brown, iko shida.
Maze, alafu mazee watu wangu mazee wa mtaani ni aje? Cheki, as much as hii ni rangi ya tao, hatukuitishi mazee maganji. Si tunasema tu mazee usubscribe mazee hapo Nafaka's Kitchen mazee, na ufollow mazee @ChefBadi mazee na @JBMasanduku mazee.
Bas.
Alafu mazee ukisha subscribe hivi tunaweza kuita hapa live kitchen mazee upike na sisi.
Ukamupike na sisi, ucheki mchele yetu poa hii.
Hii ni mazee hakuna mchele ingine mazee.
Bas. Ama ni aje? Ama ni aje? Wolan.
Mazee. Unajua kuna time ingine nilitry mchele ingine nikakula nikableki.
Ili kufailaje?
Kumbe nikajua nimewekewa mchele. Nikajua kumbe mazee watunguyas. Mchele ni unajua mchele si mchele, mchele ni nafaka.
Mchele si mchele. Mchele nafaa. Bas.
No, you know this kids of nowadays mazee. You know they talk in lingua.
Lingo. Lingo Anglo.
Mi nimekutana na mtu ananiambia, Budesco.
Bas. Mbona vile kuku yetu imeiva?
Wow, na iko golden brown vile ulisema tu.
Our biryani is now very ready.
Wow. Na kuku ijaachana.
Na harufu unaisikiaje?
Eish.
Na kuku haijaachana, but unaona imeiva. Ukiona kameanza kuachana, bas.
Mimi hata sisikia harufu, nasikia aroma. Tyranny of aromas. Ai.
The deep state of biryani.
Ai, noma sana. Ai. Hii ni noma.
So we are almost even about now start layering our biryani.
All right, all right, all right.
Because I realize what people like biryani so much is the visual
Yes.
Exactly.
Context behind it.
Yeah, okay.
But before we even get there, our chicken is now cooked. I wanted to cook with the spices. Comes in your favorite thing.
Na hii mala uliniambia nitaonja tu.
Na mala nilikuwa naangalia, I'm basically guarding mala from you for the last 30 minutes.
Usiweke yote, nipe tu kasip kamoja.
Usijali, nitakubuyia. Nitakubuyia tukienda home.
Oh yeah. Wow. Hey.
And the reason why we like it,
Hii chakula inakaa ice cream. Are you seeing this?
condensed milk works very well with spices.
Okay.
Hence mala, yogurt is usually used to finish off a lot of curry dishes.
Wow. Hey.
Because inafanya ishikane vizuri, and then it kind of also milds out those spices.
Okay.
Because kuna watu wengi complain ati juu ya biriani ama nini ni hiyo, oh, it's too spicy, it's too.
Yeah.
So you see what we have here? Bas, and I'm going to cover this again for a couple more minutes. And me, I'm heavy with the mala, as you can see clearly.
So is yeah, yes. So watu wakicomplain it's too, it's too, it's too, everything has to come back to one.
To one. You want it to emulsify, come back as not too.
Not too, too spicy, too nini.
Too dry, too chili, just one.
It should be one. One, one.
Balance. Kama alignment ya gari, unajua tu.
Nimekupata kabisa hivyo. Na mimi najua nakujaga hapa na tuk-tuk. Kama mnataka nikuje kwa Nafaka's Kitchen na niache kuachana na Duthi, please like the page tafadhali, please subscribe.
Nduthi gang. Usijali, mimi tutaorganizia Uber, wachana na huyu. Tafadhali ndio JB ache kupanda nduthi.
Tafadhali hata nikuje na kagari hapa nisemage angalau.
At least kulipia lap moja ya Uber.
We, okay.
Ah, yeah.
Yes.
We are almost pretty much done with this.
Nice.
I just wanted to take a bit.
No, let me tell you something. By the way, I really adore how you do this in less than half an hour.
Literally like a half an hour.
Less than that. It's amazing. Mi nakwambia mtu akisema ati anakupikia ai,
But anyone can do it. Ukishashika fundamentals za kupika, anyone can do it. Kenye mimi unaona nikifanya nini?
tell them.
First thing, prep your stuff.
Yeah.
Ukitaka kuorganize venye wapishi upika, we always prep first.
Ah, okay.
Isikuwe tumeweka mafuta, ushawasha moto, sasa unaanza kukata kitunguu.
Yes. Ndio unaanza kushika simu.
Ati sasa unaanza ama hata siku distract, ati sasa unaanza kukata kitunguu, sasa unaanza kutafuta nyanya. By the time narudi hiyo pan iliungua, mafuta ilishageuka, then you become frustrated, unasema kupika ni ngumu, unaacha.
Yeah. Hey.
Plan your things. Prep. Kata kila kitu, weka venye su weka, makes it so much easier and you're able to cook your item in a very coordinated manner in about 15 minutes.
Yes.
Na umemalizana.
Kabisa.
Bas, kujipanga basically. Kila kitu ni kujipanga.
Mumesikia? Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia hapo.
Mimi nilisikia kwa Nafaka's Kitchen. Wewe ulisikia wapi? Eh?
Bas, now look at it.
Wow. Oh, nice.
I just want it to continue, it thicken kidogo.
It's bubbling. Yes. Naomba nichungulie tu tena.
Chungua tu tena. Wewe najua hata nikikwambia usichungulie utachungulia.
Hiyo aroma. Oh, nice.
Mimi sasa hii bora mala imeingia hapo na hujaikunywa yote niko sawa.
Mnaiona hapa? Wow. Wow, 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 wow.
Sasa I just wanted to simmer, ishikane vizuri. In fact hata ni bas. Alafu kitu tunapendanga na hii kijiko ketu ni chap chap mazee.
Yeah. Maze.
Chap chap.
Okay.
Also another thing when you're cooking, invest in technology, itakusaidia.
Hey. Yeah. Yeah. Yes.
Technology itakusaidia.
Kabisa. So umesema tukienda tuchukue firewood huko
Tuanze kupika. Yes, itapika, moto ni moto, lakini sasa exactly, utakuwa umekata kuni, umepata splinter, labda umegongwa, by the time iwake, kuni iko na maji, itoe moshi.
tupike na makaa, lakini itakuwa 15 minutes. So unapika in 5 years. Una 5 years.
Exactly. So inaweza, alafu tena kuni utaregulate aje kuni?
So by the way.
Ikipanda sana utafanya nini? Utaanza kutoa kuni.
Lakini unajua sisi tunachonga kuregulate kuni. Ile ukitaka isiwake sana unaangalia hivi na wifu.
Aje.
Ukitaka iwake unaipuliza.
Unaipea macho mbaya. Unaipea macho mbaya, inatulia kiasi.
Ukipuliza hivi inapapachari. Shida haijuangi regulation.
Wacha. And tutafanya moja na makaa.
Yeah, by the way.
By the way,
By the way, let's do this by the way. By the way, if we get 100 guys waandike pale kwa Nafaka's Kitchen, let us cook in the bush, we'll do it.
we will cook in the bush.
Challenge accepted.
Challenge accepted.
Hashtag Nafaka Kitchen in the bush, we'll do it.
Bas. And the people like the page, we shall make rice in the bush using kuni, makaa, saiso, nyasi, whatever.
Kwani iko nini? Ni kuonesha kabisa. Yes. Yes. Available.
We shall find out.
Unajua ni rahisi tu, as long as you have Nafaka rice, the rest we can get.
Bas. The rest we can figure it out.
Yes, yes. Yeah, ni ukweli.
So unaona, kitu kamekaribia kuiva.
No, wow. Okay.
But tunaongeza moto juu I want it to be just a bit more thick.
Sasa unajua hapa ndo naulizanga kama ni science ama ni art ama ni love. For example, hivi unajuaje kama imeiva?
Now we are still in the science part.
Ni kunusa ama ni kuangalia?
Number one. Ukishafanya kwa muda kiasi unajua, alafu kuku kama kuku ishaanza kutokana ishaiva. Sasa unaona hata sisongeshi sana.
Oh.
Sitaki bomoke. You still want your chicken to remain a drumstick, to remain a drumstick.
Oh. Yes.
Ikae drumstick. Hutaki kuwa na supu ya kuku na float tu kwa sauce.
Yeah.
That's why I'm not moving it so much.
Oh, nime understand.
Bas, but we are almost there.
The drumstick has to be a drumstick. Si ati drum hapa stick huko.
Yes. Alafu in terms of kujua, let me help you.
Yeah.
Shika kijiko.
Yes.
Like a good boy, onja. Lakini uchunge ni moto.
Onja tu kasosi uniambie iko aje.
We.
Play around with it. Is it okay? Should I add something? Should I not add something? Ama tuko sawa? Tuko true.
This is perfect.
Tuko true?
This is perfect. Na bado hatujaweka Nafaka rice.
Hmm? Ambona tujaweka whatever?
Hebu nikuulizaje? Kama chakula ni tamu sana, mtu anaweza onja round 2? Nauliza tu.
Tabia mbaya.
No, ni vile ni tamu, sasa nitafanyaje?
Haya, sasa hata unaona hata nimepunguza moto juu tushafika kwenye tunataka.
Wow.
Now we're about to form it into what I would consider to be biryani.
This is amazing, man. Yes.
Before you finish it sasa, venye naona.
Yeah. Yes.
Naona hata nimefanya blunder ya kukupea.
Wow, hiyo ni noma.
Bas, tumezima kajiko.
Hiyo iko sawa kabisa. Ehe.
Now, when it comes to biryani, it's pretty much just a layering. What you want. You've got our Nafaka rice.
Yes.
Pole.
Ni utamu.
Ni hali ya excitement.
Hata ni najua.
Now, once we're here, this is where now the art part of this thing comes in.
Okay.
What you want to do is take your rice, gently layer it.
All right.
Because hakuna kitu fiti kama mchele imenyonya sauce vizuri.
Hey, ile pole pole tu.
Bas, hata ikimwagika tu tuta spread. What you're trying to look for is an even layer of rice.
Ah. Okay. Na kuna tuliniambia ati hauwezi pata hii even layer kama unatumia rice ingine, lazima utumie Nafaka rice.
Juu itashikana, italump. Unaona venye nafaka yetu imebehave poa sana.
Oh. Yeah. Kuna mchele fulani nilitumia hapo ika change vitu vichange anga.
Vitu vichange.
Ikakuwa ni ukali.
Bas, utaki hivyo.
Lakini Nafaka rice haifanyangi hivyo.
Nafaka una behave.
Kama ni rice ni rice. Yes.
Sasa, hii kitunguu umekuwa ukiniuliza tunafanyanga nini nayo?
Hey, by the way.
What I like with the onion, if you caramelize onions, they become naturally sweet.
No, ngoja ngoja. Riwa na come back. If you do what to one, karame.
Caramelize. Basically kukapika mpaka kakue golden brown hivi.
Ngoja, ngoja, watu wangu wa nyumbani, sema tu pole pole.
Si kuungua. Caramelize, caramelize.
Yes, thank you.
Kizungu huu otas, eh?
Hey, we, ginene, take manade.
Bas. Bas. Now what we do, you take it, you want to spread it as a nice layer on top, because it will give you a nice crunch factor to the biryani, as well as also giving you that extra sweetness, because you've got a lot of spice down there with the curry.
Eh? Wow. Okay. Yeah. Yes.
So this will it breaks even. I think, as I was telling you earlier, balance.
Yes. Ay. Hii ni noma.
Bas, hivyo tu.
Sasa imetoka yes.
Alafu sasa juu ya madoido bado tuko kwa the art part.
Yeah.
I like using green peppers nicely chopped. Sasa hii cut ulikuwa unafanya unajua inaitwa nini? Brunoise.
Bru what?
Brunoise. To cube, to cube, to kidogo kabisa.
Bru gini ni? Tu. Hey, please ambia watu wangu wa nyumbani please. Inaitwaje?
Brunoise. Brunoise cuts.
Hivyo amesema. Trust Chef Badi.
So, and also I think visually it's appealing.
Yeah.
Because you see now we've got different colors, white, some green, some nice brown.
Nice, nice. Oh.
Exactly. And voila.
We.
Minute biryani, I would say. Ama aje.
Hey.
Hebu iangalie kwanza kabla nikupakulie.
Unajua nimekula na macho na nimekula na harufu na sijashiba bado, lazima niikule kabisa.
Usishibe sana.
We.
And then now, let me show you.
This is amazing. Eh? Hey, there is more.
No, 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 no.
Hey, man.
Now, I'm about to pakulia for you because I know wewe utakaa hapa hadi.
Nani kama Chef Badi jamani? Okay.
Now the thing that I really like about biryani, unaona, unakadunganga hivi, unaona hiyo layer ndani. Bas. So when you're scooping, you want to get a scoop of everything.
Watu wangu wa Mombasa, biriani hauchoti, una skupi, una skupi, una skupu, skupu, una skupu, una skupu.
Una scoop. Unakabeba hivyo. Bas, scoop. Unabeba kitunguu. We have a nice piece of chicken down there. Na wewe nakujua unataka ka sauce kidogo.
Hey, lazima.
Voila, acha nikutafutie kijiko au niambie venye iko sasa.
We.
You get a big boy spoon now.
Ah.
Voila.
Mungu ni mwema. Yeah.
Oh, me, I know it's good. I'm just saying.
Unajua I'm lack of words, but because I'm full of words, hey.
Meza kwanza usinyongwe. Meza kwanza usinyongwe.
This is the best rice chicken biryani I've ever had in my life.
Cheers, my guy.
Na simwambii hivyo juu najua atanipikianga hapa kitchen, ni ukweli. We. And Mazi, are you telling me that even guys at home can do the same thing?
Go through. Bas. The same exact thing. If you have the best product to start with, the cooking, the equipment, as I said, and at the same time, what you have is the easiest options of how to make all these things within 15 minutes.
Yes. Yeah.
If you have all those things covered, you have Nafaka rice, you have a good cooker, you've got 15 minutes to spare. I mean, 15-minute biryani.
Alafu unajua si tunakuanga hivyo zile, unajua saa zingine unaweza nipigia. Hey, bro, uko wapi?
Nakam.
Nakama.
We. And you cannot do this in 15 minutes.
Because what you need to do sasa, so umeprepare mchele yako. It can even stay in the fridge, especially Nafaka.
Yes. Yeah.
If you cook it well, you can package it, put it in the fridge.
Yeah.
Now what you do is alternate what you're going to make with it, because it will taste amazing even after storage. Then now what you need to do is just make the curry haraka haraka, 15 minutes, voila.
Hii
Ndio brother akikamtoa kwambia anapitia, asikuje na unaanza kumwambia aya fanya hivi, pitia kiosk, chukua mkate.
no. Maze.
Ah.
By the way, badala ya kupitia anakaa.
Bas.
Just the same way unafaa kukaa mazee at Nafaka's Kitchen each and every Friday mazee.
Friday evening.
YouTube, Facebook, Instagram, tuko hapo with one and only Chef Badi and JB Masanduku mazee.
We are here.
Subscribe hapo bahali yake, finya ile kangala, kangala anafanya hivi, akienda hivyo anarudi, akienda Nafaka, akirudi Nafaka Kitchen.
Finya the for the notifications. Bas. That way you'll be able to do what? Utaweza kupata notifications zote whenever we upload a new video.
Yes. Yes.
Like, subscribe, and watch out as we now start also telling you where you can find your favorite rice, our favorite rice.
Kabisa. Yes, Nafaka rice.
Exactly.
By the way, unajua naambia ngwase ukweli.
So, nikuache umange ama
Sasa we cheki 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 TJ. Sasa sima hizi mafitu, wacha tukule.
watu wakule.
Wacha watu wachipambe.
Bas.
Unafikiria kama wanatuona ama wanatuona?
Bado.